Niko na biz nasafisha, hizo beef unachachisha, ni kasheshe. So punguza kasheshe.
Punguza kashe. Vipi wasee? Karibu tena to a new episode. Leo ni no cap leo, no cap leo. Leo niko na boys team hapa. Nitaacha wajiintroduce. We are Wavy Fam KE. Asanteni, come through tena.
I'm MC Konki.
I'm Evans, bro.
Yes, na sisi ndio Wavy Fam KE. Leo tumeleta episode ya mademu. Okay, si ni maboy lakini tumeona tusaidie our sisters. So we've come up with not we've come up, tumepata like a few questions that like ladies wanajiulizanga ama wanaulizanga au jiuliza among them from a site called Yotango. These are 10 questions women have always wanted to ask men but what guys really think. Yeah. So ni swali 10. We'll be giving our reactions to the questions, pia jibu. I'm sure si wote watatu tuko na different answers or different perspectives to the questions I'll be asking today. So kawe ni dem na unataka kujua hizi maswali, ni muhimu ujue vile tu mentality ya boys vile inakuanga. Itakusaidia in your relationship ama in your pursuit for happiness with a man. So, who'll start? Let me start juu mi ndo nauliza hizi swali. I guess kila mtu atakuwa na turn yake ya kuuliza swali moja moja. So the first question is I'll ask ama tutajiuliza, what do men really want? Hii swali kwangu ni tricky, but I think okay, what men really in perspective ya like from a lady ama from my girlfriend ama my wife ama nini. I think mademu wanakwanga wana confuse what women want na what men want. Wana assume what kenye yeye anataka kwa boys ndo
Yeye anataka.
Msee anataka.
kenye pia msee anataka, unaona?
Ah. Huh?
Like dem ana assuming like juu yeye ana pursue maybe boys ako na ndai, ako na gari, yani ako na madoo, like that's the same thing ama hiyo ndo ana classify like hiyo ndo kitu pia sisi kama maboy tunataka from a lady, which is for me personally naonanga I mean shit kusema ukweli. Like dem kwa na doo hainisaidii. Hakuna siku ati nitaanza kufikiria ati dem wangu ameomoka. Ati, that's a cool thing ati dem wangu hainihusu uomoke ukue as long as tu yani tuna build kitu pamoja na naona like unani support. Ile support mimi naweza sema tu we want support from our ladies. Kitu kaa hiyo like mi sitaki do yako in short. Yani ni interest how wealthy you are ama uko na nini, si kitu na find attractive, yani kitu inani attract kwako. That's why unaweza pata boys most of the time, mi ka umeweza, we ni mrembo, doesn't matter unasoma nini, unafanya nini, nitaride na wewe hata kaa unauza kwa kibanda, as long as umeni nice tu nimeona yani first of all physically lazima uni nice, ni kweli?
Yes, sir.
Physically lazima uni nice, hiyo ni kitu yani mi kwanza like physically lazima uni nice.
Eh, kwanza, hiyo ndio ya kwanza. Yeah.
Lakini mind yangu haitaanza kusema ati like the first question yenye itaniuliza on my mind, ah, huyo dem ameomoka kweli?
Mhm.
Hiyo like haikujangi kwa akili ya boys. Person mi naonanga haijai kuja kwa akili yangu kuuliza like how much does he earn, what kind of job does she do. Me as long as tu vibe yako iko chonjo, uko you are pleasing to the eyes, na attitude, especially attitude. Attitude yako na msee lazima iwe form.
Iko form. Eh, nice, nice, nice one, bro. I think mostly vile si tuna ride yani wanaume, yani uko very focused na matargets zako. Na vile msee amesema yani anataka tu msee mwenye as long as amejibamba nayo, anataka tu msee mwenye kama ako just supportive yani. That's just what we want. Juu hata sisi wenyewe ni kama unamsupport kwa vitu zenye anataka. That's why unasema ujali nini anafanya. Yeah, as long as ni kitu anafanya, unamsupport, so pia wewe akusupport. So I think pia mi kwangu kitu ambayo naweza fikiria tu mtu mwanaume anataka ni hiyo yenye sasa tuseme yenye inakupatia hiyo side ya kusupport ni peace, yani ile peace ya kufanya zile stuff zenye unataka tuseme, au sio bro?
Enyewe by the way, peace is very important kwa boys, especially kama ameshinda the whole day amehustle, hataki kurudi kejani tena ni mafight, sijui oh, nani alikuwa anakupigia jana, aliona matext like
Yeah. Yeah, vitu kaa hizo yani conflicts hivi na hivi, bro.
hizo like
You just need the peace, at least ukue creative na nyote msonge mbele, au sio?
Peace, eh.
Me I think basically mi kwangu utasema ni the peace.
But yeah,
I also think that as we share the same opinion with these niggas. I think kama tuna vibe, that's cool. That's what I want, the vibe. Unajua tuwezi vibe kama hujaweza, kama hujabeba.
Hiyo ndio kitu ambayo inakupa kwanza raha. Hiyo ni wanaume.
Sikiza, first of all, mi by the way sipendangi mademu kubeba ni poa by the way. Iko fiti, kutembea nayo huku nje ni fiti, lakini
That's my vibe.
hiyo ni vibe
That's
Yaani
yake, but not necessarily maboys wote ati
me. You look
that's not the only
tunapenda.
good.
qualifying factor kwako. Yani just yeah, of course lazima kama ni before niko na wewe ni msee ambayo like tumekuwa poa, tuna hang out, tuna nice, kitu kama hiyo.
Yeah, that's fine.
So apart from hiyo further, ndio unaendelea unasema
Dem amejitambua nini? That vibe to vibe is the key hapa hivi.
Vibe is the key.
Yeah.
Wenyewe utakuwa tu wenyewe unaweza tolerate. Unaweza tolerate? Hapana, si kutolerate tuseme. But tuseme yani asi mnaweza kuwa na mahali mnaweza kuwa yani mutually mna support each other, mko na vibe poa, kuna peace, yani ile mkusonga tu mbele, yani hakuna mambo mingi ya tuseme, si ndio?
Tuko poa tu with each other. It's good.
Yeah, it's true.
That's what I want in a lady.
Ndio musema like dem na cha, mi naweza prefer yani ka dem wangu akwe ni ka best yangu. Mse yani tunaweza chill tu. Si lazima ati tushinde tu tukitextiana, sijui oh I miss you, unadu nini, umeenda choo poa. Yani hizi vitu za ujinga. Yani ile tu like tunaweza kaa tu kejani tuone movie.
Yeah.
Hata tuko quiet tu like ile serene tu, yani tuko quiet. Yeye amefanya deal tu na vitu zake, mimi niko tu hapa like niko comfortable around huo msupa.
The peace yani.
But niko na another like build up question to the same one, but hii ni more in depth, like it's more specific. Like what do men want from women physically, like physical attributes? Tuanze na Konki.
Physically.
Physical attributes za huo dem, nini huo unataka yani kwa dem ule unaona ni ideal kwa macho yako?
Kugonga.
Sikugo.
According to you,
Wewe unafikirianga tu umeenda kwa gata za haraka, si kugonga, like tu ukiona dem amepita useme huo dem anaweza kuwa, yani anaweza kuwa dem wangu, yani una feel
what attracts you?
Si ndio?
What attracts you?
amekubamba before hata
Kwa nini
What attracts
aongee, before hata aongee.
akuwe dem yako?
you to a lady in short?
Kwa nini akuwe dem yako?
Si ndio upate companion ama watu kwa dem wengine kwa nini?
Ah, mi is physically
The physical attributes that attract you to a lady.
To a woman, to a woman.
companionship hiyo.
Yani just your own personal thing.
Physical.
Physical, huo mzee vile unamuona anakaaje?
Oh, nikiangalia dem
Ah.
Ukiangalia.
anakaa vipi?
Uh-huh.
Mwenye anaweza ni nice. Oh.
Yaani anakaaje?
Dem anajitambua, dem
Kujitambua nini? Like physically.
physical, dem cute.
Haujamuongelesha.
Dem cute. Ana sura imeweza. But sijui kama naweza, I think I light skin.
Sawa, tuseme dark or light skin. Tall, short.
Medium.
Medium, like tuseme we ni height.
Si tall, si short.
We ni kama 5'10 ama 5 something, si ndio?
Ah.
Tuseme uko 5'10, unaweza kutaka dem mrefu kuliko.
Si sana.
Si sana, but unaweza prefer mrefu
Si mrefu sana, yeah.
But kitu
kuliko.
Yeah, but si mrefu sana.
na believe hii swali tuseme venye nauliza ni wewe as a person ni kitu gani unaangalia?
Ah.
Unajua mtu mwingine anaweza kuwa anaangalia maybe skin, mwingine anaangalia labda height, mwingine anaangalia vitu zingine. Sasa wewe ukiona dem, yani ni kitu gani inaku attract physically to a lady?
Mina
Hiyo ndio swali.
venye
Attribute gani?
Yaani usifikirie vile sisi tunafikiria, wewe unafikiria ni nini?
Attribute gani? Oh.
mimi nikiangalia dem, as in dem apite like hapa hivi.
Ah. Aha.
Nitaangalia venye amejibeba kwanza.
Like vile amedress ama
Kwa hivyo yani yeye dressing kwako ndio matters most physical.
vile amejipamba, mapambo ama.
Unajua sasa physical yeah.
Physically, vile amejipamba yani.
Ah, that's true. Aha.
The outside kwanza, the in tutaangalia baadaye. The outside of her.
Poa.
Aha.
Me I think for me, mi nitakuwa tu specific. Kitambo ilikuwa yani na fantasize kwa ati na dem amejibeba, lakini siku hizi petite gang tuko na nyinyi. Bro. Siku hizi I am more drawn to, yani niko more attracted ama drawn to slimmer women than sijui wasa wanasemanga hiyo ni attribute ya wazungu.
Ah.
Wazungu ndo wanapenda watu wamekonda, but mu prefer siku hizi. Siku hizi nimenotice wademu wa slim wananibamba kuliko vile kitambo. Kani kwa kole, ilikuwa lazima tu yani bompa lazima iko imejaa, lakini siku hizi ni mzigo tu, mimi sipendi mzigo. Nimebeba tayari na mzigo, mwili wangu tayari ni mzigo, so sipendi mzigo more than that. Na wewe je?
Oh, sasa imenifikia mimi.
Yeah, it's your time.
Physical attributes that attract you.
Me think the physical attributes that inaweza na attract a lady ni msee mwenye, not msee, a beautiful lady ni mwenye kwangu ako fit. You understand me? Haitegemei eti body yake iko size gani, ni ndogo, ni mrefu, ni mkubwa.
Like anaweza kimbia marathon ama
I just want msee mwenye ako fit health wise.
so anaweza kimbia marathon kukinuka tu
What do you mean by that?
Kukimbia marathon, what I mean is ni msee mwenye ako physically, not physically but ako conscious about vile anaweka body yake.
anaweza jisaidia.
Sijui kama unanielewa. Kama anakula, anakula vizuri, unaona? Kama ni zoezi, asimsi ni mtu mwenye
Utajuaje?
Lakini utajuaje hizo
amejiachilia.
Ngoja, ngoja.
vitu zote? I'm telling you, this is the first time.
Utajuaje anakula vizuri na this is the first.
Tuseme umeenda outing.
Okay, the thing is always kila msee kuna vile amezaliwa, unaona? Kuna ile body frame yenye uko nayo, unapata?
Yeah.
So kuna people yes wako big, sawa? Kuna people less wako slim. But kuna ile yenye unaweza jiachilia, maybe ukuli vizuri, sasa umekonda, unaona? Ama maybe unakula sana umenona, sipendi hiyo.
Lakini sasa utajuaje hizo vitu zote?
Just be fit.
This is the first time you're meeting
This is first appearance.
Obviously you can, let's say, yeah,
a lady. What attracts you physically? Is it the light skin, dark skin, mtall, like mshort or
someone who looks physically fit.
Cheki.
physically fit? Like ni mtu unaona huyu lazima anachapa gym.
Yes.
Anaendanga like ana macardio kwa mwili yake, yeye uchapa cardio at least.
Not this, yes, at least you can, yeah, yes, at least, yeah, at least anachapa exercise, you understand?
Ah.
Yeah. Anakula vizuri. Yaani unaweza tell tu msee kama ako in the best body ama bado ameanguka.
Sawa sawa. Moving on swiftly to the next question. Ah, by the way, bado kuna another sub question ya hiyo. Also, what do men want from women in bed?
Woo.
Wo?
Tuanze na Mr. Evans.
What do?
Kwa bed, like unapenda ule dem adventurous, unapenda ule submissive, unapenda tu sijui, okay, sijui category za hizo vizuri, but kuna either kuna ule aggressive, like yuko dominant sana in the bed, na kuna ule yuko submissive. Tutumie hizo, let's use those two examples.
Uh-huh.
Unapenda dem ako submissive, like wewe ndo una control the thing, ama unapenda dem dominant, yeye ndo ako like more adventurous, anakwambia do this, do this, ama wewe ndo unapenda kuwa una control hiyo situation?
Yeah. Obviously, not obviously, but inategemea na personality ya msee na vile umemeet mtu, unaona?
Yeah.
But mainly as kulingana na mimi, I think ku adventurous ni kitu ambayo iko mutual.
Aha.
Kuna vile unaweza karibia msee na ujue kwamba yenyewe ako comfortable na kusonga, unaona? Kila mtu atakuwa na their own ideologies ya what anataka kutoka kwa mwenzake. So I think kitu ambayo ni key kwangu ni kitu kama hiyo inaweza kubalika kulingana na mimi vile umenotice personalize. Huwezi kuja kuexplore vitu zenye unadhani at that moment zinaweza nichanganya, unaona? Ama zinaweza kuwa ni kitu ambayo siwezi dai, unaona?
But atajuaje kama aja experiment na wewe?
But obviously it's something that umedevelop over time.
Unajua like lazima nakuelewa.
What I'm saying is kuna stages, but most probably I like being the adventurous, I like being the adventurous person.
Mi nasema the first time. Oh, you like sawa sawa.
Yeah.
Konki, before mi nipatiane jibu yangu, what do you prefer? A submissive one, ule like ye tu yuko, wewe ndo utamwambia do this, do that, ama unapenda ule mwenye atakurukia tu hata kabla ukuwe ready? Yeah, like ama si atakurukia, yeye ndo atakwambia mi napenda hii, mi nataka hii, mi nafanya hii.
Okay. It depends na ile level ya hiyo relationship.
Aha.
Okay, kunaweza kuwa huyu ni manzi yako, manzi yako, na kuna yule ambaye mmeamua tu let's do this.
Sema huu ni manzi yako. Let's say tuchukue scenario mko in a relationship na huyu mtu.
Ah, manzi yangu
Si ati tu random.
ni dem tumezoeana, ni manzi yangu kabisa, manzi yangu.
Eh, obvious, manzi yako lazima mko mmezoeana.
Ah, hata akiwa aggressive hakuna shida.
Oh, okay. Sawa sawa.
Kama ni manzi yangu, no problem.
By that hata mimi naweza speak for most men, hatupendi samaki in short. Of which unfortunately stories nimesikia wasichana huku nje ni samaki. Kazi yao tu ni ama mende, zinaitwa mende, zile tu zina like inshallah.
Stop that.
Twende hiyo kitu ni maboys hawapendangi hiyo stuff.
Active
Nimekodoa macho kama ile
But
participation.
ya nimekodoa macho ile ya nitakufinya.
napenda say active but like hawezi jua
Awe nitakufinya.
like hatupendi wase, hatupendi like boring people ikikam
Siku unaangalia tu.
We ni dem
It's good to be
situation kaa hizo.
umekam.
adventurous, but kuna vile unaipresent just step by step, haina shida.
We ni dem umekam kucheki boys wako. Usikuwe mboring.
Usikuwe boring.
Usikuwe mboring.
Kama umeamua kupeana peana.
Usikuwe like Like ni kama unawambia chukua.
Peana na roho moja.
Isikuwe we chukua zi.
Achukua iko pale juu.
Peana, eh.
Kitu kama achukua iko pale juu na wewe ndio uko nayo.
Eh, chukua iko pale juu. Like, peana.
Guys, next question. Next question.
OG King, OG King, OG King.